Yes, mtazamaji wa 69 Sports, kama hivyo unavyoweza kuona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa na makamu wake wa rais Arafat Haji wakiwa wanatoka hapa kutokea kule visiwani Zanzibar baada ya kuchukua ubingwa na hivi sasa wanaelekea katika gari la ubingwa. Wanatoka mdogo mdogo, kwanza engineer anakaa, baada ya robo saa anatoka mwingine. Yes, kama hivyo unavyoweza kuona benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Young Africans ambao kwa hivi sasa ndio unatoka kutokea kule visiwani Zanzibar, ambapo siku ya jana waliweza kufanikiwa kutwaa taji la CRDB Cup na mabingwa wali. Yes, Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha wa Young Africans akiwa na kombe, Dickson Job nahodha msaidizi akiwa na ubingwa, lakini pia Nickson Kibabage, Jonas Rafael Mkude, tunamuona hapa Shedrack Kiboka pamoja na wachezaji mbalimbali hapo unaweza kuwaona, unamuona tunaweza kumuona Babu Kaju akiwa naye ni sehemu ya kikosi cha Young Africans ambao wamewasili hapa Dar es Salaam kuelekea sasa katika lile paredi ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa, lakini pia tumeweza kuiona hapo ngao ya jamii, lakini pia tumeweza kumuona Abdul Twalib Msheli, golikipa msaidizi. Tunamuona Clatous Chota Chama akiwa na Israel Patrick Mwenda ambaye katika mchezo wa siku ya jana waliweza kufanya vizuri kweli kweli na waliweza kutakata na kusababisha Young Africans kuweza kuondoka na kombe hilo. Hii ninaweza kusema ni mafanikio makubwa kwa Young Africans, lakini pia namba 6 wao Khalid Aucho, daktari wa mpira, Aucho amefanya kazi kubwa sana siku ya jana pale katikati. Hicho ndo kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mabingwa kombe la shirikisho, lakini pia tunamuona Milut. Sasa hivi tunaweza kuliona sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans, kocha Miloud akiwa amefuatana na Kibwana Shomari, fullback wa kulia huyu wa Young Africans ambaye kwa hivi sasa amekuwa hapati nafasi kubwa, lakini akiwa na Duke Abuya. Ni kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambacho kwa hivi sasa kinatoka mdogo mdogo. Hii yote ni kwenda kuwafurahisha mashabiki wao ambao wamejitokeza maeneo mbalimbali kwenda kuharaki ama kwenda kuwapokea na kuwapa zile kongole kutokana na kile kikubwa walichokifanya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya msimu huu, misimu minne mfululizo. Tunaweza kumuona Prince Dube akiwa amefuatana na Shedrack Kiboka, semaji la Young Africans, lakini pia yupo na mshambuliaji ambaye anatakata kweli kweli Clement Mzize ambaye katika siku ya jana na yeye aliweza kufunga kule Zanzibar katika fainali ya kombe hilo la shirikisho. Ni vigeregere tu ambavyo vinatawala hapa uwanja wa ndege kutokana tu na kile ambacho Young Africans wamekifanya katika misimu ya hivi karibuni. Wamekuwa na msimu bora na meneja wa timu ameweza kumuona hapa akiwa sasa anaambatana na wachezaji mbalimbali wakiwa wapo juu kule kabisa, kwamba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini lile kombe la shirikisho, kombe ya ngao ya jamii, lakini pia kile kikombe wale ambacho Young Africans walifanikiwa kukichukua kule South Africa, kikiwa na mashabiki wa Yanga, lakini pia kikiwa na viongozi wa Young Africans ambao wameonekana wakiwa na furaha kweli kweli, wakiwa wanabashasha kweli kweli licha ya kuwa na msimu mzuri, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanachagiza na wanatembea kifua mbele kutokana na kile ambacho wamefanikiwa kuondoka. Wamekuwa na msimu bora, wamekuwa na msimu mzuri katika miaka minne mfululizo, tofauti na watani zao wa jadi. Hapa nawazungumzia Simba ambao wao katika miaka hivi karibuni vilio vimekuwa vikitawala kweli kweli. Bundi amekuwa akitanda kwa upande wao. Kwa upande wa Young Africans wanaonekana mambo yamekuwa mazuri, mambo yamekuwa sawia bin sawa, tunaweza kusema hivyo. Ni furaha kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans.
Mpanzu hapa.
Wananchi wanatisha.